Serikali ya William Ruto ni serikali ya kujali wamama, ni serikali ya kujali wajane. Tuko na program mingi ya kusaidia wamama. Mnajua tuna ile program ya empowerment, ile tunatembea tukisaidia wamama wapate njia ya kujimudu kwa biashara na pia youth. Mnajua tuko na program ya vijana, si mmeza? Mko na watoto kwa hizi manyumba, wengine hawafanyi kazi, si ndio? Wengine pengine hata hawakupita form 4 kwenda huko mbele. Mko na hao vijana? Hao vijana sisi ndio tunataka kuwaguza wakue na mapato. Tuko na program inaitwa Nyota. Mmesikia program inaitwa Nyota? Mmesikia Nyota? Kwa hiyo Nyota wakijiandikisha watapata mafunzo jinsi ya kuguza biashara iwasaidie. Na wakimaliza hiyo mafunzo, serikali itawapatia shilingi 50,000. Na wamama, najua mko na ugonjwa nyingi. Mwenye anasikia mgongo, beba mkono. Karibu sisi wote. Migongo, migongo, miguu. Sasa hiyo tabu yote serikali imesema inataka kuwabebea. Mutachukua magonjwa mupe serikali wasaidie ama mtaendelea kuumia? Na wangapi wameandikisha maneno ya SHA? Aha, sasa mnaona hiyo SHA ukijiandikisha ukienda kwa hospitali haulipi, unaenda tu unatibiwa na kurudi nyumbani. Sasa usikaa hapa ukiumia na unajua kuna matibabu ya bure kwa wale wamejiandikisha maneno ya SHA. So kutoka leo nitatuma wale community health, mnawajua? Yeah. Community health promoters tutawatuma hapa wakuje mjiandikishe wote ili mpate matibabu ya bure.
Tukipanda miti, wacha tuchunge miti. Tupande hiyo miti na ikuwe ni miti ambaye itakuwa, kwa sababu miti iko na manufaa mingi. Miti ni madawa, it's okay. Let's continue being there. Miti ni matunda. Miti ni kila kitu. So kila kitu wacha tufanye kwa mpango, tuchunge mazingira yetu.
SHA, mtu ambaye analipa hiyo pesa ni mimi. President alinipatia 3 weeks ago 4.1 billion Kenya shillings, nikalipa watu wa SHA. Lakini lazima ujiandikishe so that we unalipa hiyo kidogo, hiyo ingine kubwa mimi ndio ninakulipia. Mnasikia? Na hawezi kujua kama wewe unataka usaidizi unless uende kujiandikisha.